Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mradi wa ufugaji wa samaki wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10 ambao unatumia teknolojia ya kisasa ya hali ya hewa, jambo ambalo limesaidia kuongeza uzalishaji kutoka tani 8 hadi 30 kwa mwezi. Uhondo TV imefika katika mradi huo ambao upo mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, na kuona uzalishaji mkubwa wa ufugaji wa samaki, ambapo utekelezaji wake pia wanategemea taarifa za hali ya hewa ili kuhakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi. Baraka Karangaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Tanlipia ambayo imefanya uwekezaji mkubwa wa ufugaji wa samaki katika mkoa wa Pwani. Na hapa anaeleza namna taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA zinavyowasaidia katika utendaji wao.
Taarifa za kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni za muhimu kwetu sisi kwa sababu zinatufanya tujiweke sawa na kuplani namna gani production yetu inaweza tuka na mitigation measures ili kuendana na hali ya hewa, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba tunategemea maji. Kama taarifa zina tabiri kwamba kutakuwa na ukame, kwetu sisi inakuwa ni shida, kwa sababu hiyo tutaathirika, kwa sababu maji yatakuwa kidogo. Ingaje kwa teknolojia hii si tatizo sana, lakini kwa kule ambako tunategemea uzalishaji wa vifaranga ambako tunabadilisha maji mara kwa mara, kwa hiyo upungufu wa maji inaweza kuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo taarifa zote zile ambazo zinahusiana na mvua kwetu sisi ni za muhimu zaidi, ili tuweze kujipanga na namna gani tunaweza tuka mitigate hizo, tukawa na mitigation measures pindi ambapo kama kutakuwa na ukame. Nadhani kama kutakuwa na kumbukumbu, mwaka jana kulikuwa na ukame na sisi tuko karibu sana na bahari. Sasa ukame huo ulisababisha mto Ruvu kupandisha maji ya chumvi, lakini bahati kwa sababu samaki sato haathiriki sana na hali ya uchumvi ikipanda mpaka kufikia wanasema parts per thousand 10, lakini kiwa zaidi ya hapo inakuwa ni shida. Kwa sasa hivi ufanisi ni mzuri. Kama mathalani juzi miezi miwili iliyopita walisema kwamba kutakuwa na hali ya mvua kwa wingi, na wakatayarisha wadau wote ikiwepo na sisi kwamba tujiandae na mvua nyingi, na kweli imetokea. Eneo hilo ngaje sasa hivi wanatumia satellite na ninavyofahamu, kwa hiyo wameboreka tofauti na kipindi kile ambapo unaweza kuambia kesho mvua itanyesha alafu asinyeshe. Lakini ni eneo ambalo tunawashauri kwamba wajitahidi sana kuwa precise katika taarifa zao. Samaki kama viumbe wanahitaji hewa, na hakuna hewa nyingine ambayo inafanya viumbe viweze kuishi ni hewa ya oxygen. Sasa kwa teknolojia hii tunapozungumza kwamba wanahitaji hewa ni kwa sababu tunaweka samaki wengi kwa ujazo wa maji wa mita moja, kwa sababu kwa kawaida ufugaji mwingine wanaweka kati ya samaki 5 mpaka 10, lakini sisi tunaweka mpaka kufikia samaki 60 mpaka 70 kwa ujazo wa maji wa square meter wa cubic meter moja. Sasa katika hali hiyo ina maana kwamba inabidi lazima uwaongeze hewa ya oxygen na uwape chakula, kwa sababu hapo hawatategemea tena chakula cha asili. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba samaki wanahitaji hewa ni kwa sababu hiyo, kwa sababu katika ujazo wa cubic mita moja wanakuwa samaki ni wengi. Uzalishaji wake unabadilika kufuatana na Joto, wanasema temperature. Sasa sijui Kiswahili ni sahihi hicho nilichozungumza, lakini inategemea na temperature. Kwa temperature kuna limit ambapo hata kiumbe kingine kwamba ikizidi ya hapo swala la ukuaji linakuwa ni shida. Kwa optimum temperature lazima tu maintain, na ku maintain kwake pia ni kwa ajili ya ku maintain pia hali ya maji. Sasa kwetu sisi kipindi ambacho temperature ni optimum, samaki ndio wanakuwa active na wanakula vizuri, lakini temperature ikiwa zaidi na ikipungua chini inakuwa ni shida, kwa sababu samaki wanakuwa sio active na hawali.
Naye meneja wa operesheni Peter Mlope amesema kuwa katika utendaji wao wanashirikiana kwa ukaribu na TMA, huku akibainisha kuwa wamefunga mitambo ya kisasa ambayo inaweza kutengeneza hewa rafiki kwa ajili ya ufugaji wa samaki.
Tilapia katika ufugaji wake tunaweza kucontrol kiwango cha maji, tukapata maji ambayo ni mazuri sana, kwa maana ya kwamba tuna mitambo ambayo inaongeza oksijeni, tuna mitambo ambayo inapima ubora wa maji. Lakini pia tunashirikiana moja kwa moja na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ambayo inatusaidia kujua ni lini tutapata mvua, ni lini tunaweza tukawa na mafuriko na vitu vingine. Kwa hiyo huwa tunajiandaa kwa kufuata zile utabiri wa hali ya hewa kutokana na mazingira yetu, tusiweze kupata hasara, kwa sababu sisi tupo karibu na mto Ruvu. Pia inatusaidia kujikinga au kuandaa miundombinu yetu dhidi ya majanga ambayo yanaweza katokea, kwa mfano ya mvua na maji yatakapojaa katika mto Ruvu. Taarifa za hali ya mamlaka ya hali ya hewa, kwa mfano kama juzi tuliambiwa kutakuwa na mvua na kitu kingine, inatusaidia kujipanga wenyewe kutokana na miundombinu ya kuzuia maji ya mvua au maji ya mto Ruvu yasiingie kwenye shamba letu. Kwa hiyo kila siku tunajaribu kufuatilia taarifa za hali ya hewa, then inatusaidia tunapofuatilia taarifa za hali ya hewa tunajua lini kutakuwa na mvua, then tuna timu ya watu wetu wataalamu ambao kazi yao ni kufanya huduma ya ujenzi. Kwa wao kazi yao kubwa ni kuangalia na kuhakikisha kwamba miundombinu ya utoaji maji na ongezaji maji yote iko thabiti ili kuweza kujikinga na madhara ambayo yanaweza katokea kutokana na mvua kubwa inavyonyesha. 95 yanakuwa ni sahihi kabisa. Asilimia 95 inaonekana ni sahihi. Kwa sababu tulikuwa tumeshaambiwa kutakuwa na mvua kubwa na kweli tume experience mvua kubwa na tumeona madhara yake kwenye uzalishaji wetu. Lakini pia tunaendelea kufanya kazi moja kwa moja kwa kufuata utabiri wa hali ya hewa kila siku ili tuweze kuhakikisha samaki wetu wanakuwa salama na shamba letu linabaki kuwa salama zaidi.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.